Maxi Pacome watikisa kambi. Kocha mkuu wa CR Belouizdad ya Algeria Marcos Paqueta amesema kuwa anatarajia kukutana na upinzani mkali kutoka kwa Yanga katika mchezo wao wa kwanza hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika kutokana na ubora wa wachezaji ambao Yanga wanao. Baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa wakionyesha kiwango bora kwa sasa ndani ya Yanga ni Maxi Nzengeli, Pacome Zouzoua, Aziz Ki ambao kwa pamoja wanaunda utatu wa MAP sambamba na nyota wengine. CR Belouizdad wanatarajia kukutana na Yanga katika mchezo huo wa kwanza kutoka kundi D Novemba 24 huko nchini Algeria. Kocha huyo amezungumza hayo mara baada ya kumalizika kwa mchezo wa ligi kuu ya nchini Algeria ambapo CR Belouizdad waliibuka na ushindi wa bao 1-0 ugenini dhidi ya Paradou FC Novemba 14. Kocha huyo amesema hivi na nukuu hapa: "Natarajia kukutana na upinzani mkali kutoka kwa Yanga ambayo imekuwa na kikosi kizuri kwa misimu ya hivi karibuni. Hivyo lazima tujiandae licha ya kuwa tutakuwa tunacheza mchezo wa nyumbani. Yanga ni timu ambayo imeonekana kufanya vyema hata ugenini kulingana na michezo yao ya sasa. Hivyo tutatumia michezo hii ya ligi kuendelea kuangalia ni namna gani tutakuwa na wakati bora ili kuweza kupata kilicho bora zaidi, amesema kocha huyo. CR Belouizdad baada ya kuibuka na ushindi wa bao 1-0 siku ya Jumanne ikiwa ni Novemba 14 mwaka huu, wanatarajiwa kucheza mchezo mwingine wa ligi kuu nyumbani dhidi ya JS Kabylie Novemba 19. Langu jina ni Sanifa Khalifa na hii ni Sportika Online TV. Kwa taarifa mbalimbali za kimichezo endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka. Gamondi awakomalia mastaa Yanga. Kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi, raia wa Argentina, amefunguka kuwa kwa sasa kazi kubwa iliyopo mbele yao ni kujiweka sawa ili kuweza kupata matokeo ya ushindi katika mchezo wa kwanza hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya CR Belouizdad ya Algeria. Gamondi ametoa kauli hiyo kuelekea kwenye mchezo huo wa kwanza hatua ya makundi ya michuano hiyo unaotarajia kupigwa Novemba 25 mwaka huu nchini Algeria. Yanga amefanikiwa mapema kutuma mtu nchini Algeria ikiwemo kufuatilia mechi za wapinzani wao hao ambao wanatarajia kucheza nao mchezo wa ligi nchini humo Novemba 19 mwaka huu dhidi ya JS Kabylie. Gamondi amesema kuwa wanachokiangalia kwa sasa ni kufanyia kazi mapungufu ya wachezaji wao kabla ya mchezo huo ambao kwao hautokuwa wa kawaida. Na nukuu maneno yake: "Sasa hivi tunachokifanya ni kuangalia aina ya wapinzani wao wa kazi kabla ya mchezo huo ambao anahitaji kuona wanapata matokeo ya ushindi ili kuweza kufikia malengo yao kwenye hatua hiyo. Tupo kundi moja na Al Ahly, CR Belouizdad na Medeama. Tumefanya tathmini ya timu hizi na viwango vyao vya hivyo timu na tunaamini tutafanya makubwa na kuona tunaweza kufikia hatua robo fainali, amesema Gamondi.